Mashariki ya Kati. Niliwaambia kabla ya hii ziara mtasikia vitu vingi vipya ambavyo havikuwepo, mtavisikia. Tunazungumza mzingiro wa Israel wa siku 60 kuingiza misaada Gaza. Lakini jana baraza la mawaziri nilisema lili expand na limeita military reserve, yani wale askari wa akiba wameitwa kuongeza nguvu kule Gaza. Wanasema wanataka kuendeleza mapambano. Kitu kimoja ambacho mimi huwa nasema sijui vipi, yani kuwa mimi akili yangu ni ndogo sana. Nadhani kuna wasomi au viongozi wakubwa kabisa, tuseme wa hizi nchi kubwa au nchi majirani au nchi zozote, yani mradi viongozi wa madola makubwa au viongozi tu seme tu wa mention viongozi wa Kiarabu hasa waliopo pale Middle East, ni viongozi wakubwa, watu wamesoma vyuo vikuu, wameenda, yani wana akili zote. Kitu kimoja ambacho huwa kinanishangaza huwa ni uwezo wao wa kung'amua mambo, na imani si kwamba hawayaoni yale tunayaona sisi. Mi naamini kabisa wanayaona, lakini kwa sababu maslahi yao huwa yako mbele sana, ndio maana kuna wakati huwa tunawaona kama vipofu, lakini kiuhalisia sio vipofu, ni kabisa wanaona kile tunachokiona, lakini wao hawawezi kusema. Sisi tunaona na kusema. Tunapowaambia kuwa kuna vuja hapa, yani tunapoonyesha panapovuja huwa wanapaona, lakini wao hawawezi kuonyesha sehemu inayovuja. Ndio maana huwezi kuona wala huwezi kusikia wakifanya ukosoaji, yani huwezi kuona kusikia wanakosoa hadharani, na hiyo yote inatokana na wao kuambiwa kuwa mkisha kuwa washirika wetu kukosoana hadharani hakupo, mnatukosoa chini kwa chini. Yani kama una jambo lako unasema huku chini, sisi tunarekebisha, kama hatutaki hakuna. Aina ya mikataba imewafunga mikono, imewafunga miguu, imefunga na midomo. Mikataba walioingia ya kimagharibi, yani imefunga kila kitu, kuwa hawawezi kuzungumza, hawawezi kukosoa, hawawezi kufanya lolote. Niliwaambia kuwa mtaona mazingaombwe baada ya ziara ya Trump, mtaona kuwa kutakuwa na pressure kubwa ya kuonekana kama labda kuna juhudi. Nilikuwa natazama vyombo vya habari vya Israel jioni hii, nje ya vyombo vya habari vya Israel kutangaza kuwa baraza la mawaziri limetangaza kuongeza operation yao kule Gaza. Nimemsikia na waziri wa usalama na waziri wa fedha Bezalel Smotrich anasema kuwa ni lazima tukaikalie Gaza vyovyote itavyokuwa, mateka tukiwatoa tusiwatoe, wafe wasife, sisi tunaenda kuikalia Gaza. Hii inafuatisha kumekuwa na maandamano makubwa sana leo kwenye Knesset, bunge la Israel, na mamia ya watu wamekamatwa leo. Leo ni mamia ya watu wanakuwa sema anti-war, wanakuwa wale wapinzani wa vita wamekamatwa na wanashikiliwa na vyombo vya usalama vya Israel. Anasema tuende tukaikalie zaidi. So anasema haijalishi kuwa tutaokoa, tusiokoe, tutapata, hatupati, wamekufa, hawajafa. Unarudi kwenye kauli yake kuwa hawa sio muhimu kwetu sisi. Yani sisi umuhimu wetu sio huu ambao hakuongea. Bahati mbaya Bezalel alirudia Netanyahu akasema kila vita ina malengo. Tuna lengo la kuokoa mateka, lakini tuna lengo kuu la kuimaliza Hamas. Kwa hiyo unaweza kuona kuwa lengo la mateka sio kusudio letu la kwanza, kama vile mahitaji ya watu wa Israeli. Mahitaji ya watu wa Israeli, lengo la kwanza ni kuokoa mateka. Wanasema no, sisi sio lengo letu la kwanza. Kwa hiyo kama mnakubaliana kuwa hili sio lengo lenu la kwanza, mnarudi kwenye ile Hannibal Active ile ambayo ilitumika Oktoba 7. Sheria ya Hannibal ambayo ilitumika na vikosi vya Israeli dhidi ya raia wao. Sasa walikuwa wanaikataa nini wakati vyombo vya habari vinairipoti? Gazeti la Haaretz liliripoti kwa kina hii taarifa kuwa kulitumika Hannibal Oktoba 7, yani kuwa namba ya vifo vilivyotokea Oktoba 7 inatajwa kuwa imekuwa ni namba kubwa kwa sababu namba hiyo imekuwa kubwa kwa sababu waliohusika kuua sio Hamas, waliohusika ni vikosi vya Israeli. Mwaka 82 kabla ya kuzuka vita kubwa ya Lebanon, kulikuwa na utekaji mkubwa sana. Wa askari wa Israeli wanatekwa, wanakamatwa, mnakaa, mnazungumza, mnaachia mateka, mnafanya nini? Hii ilikuwa ikiwakera. Vita ya mwaka 2006 iliyosababisha mauaji makubwa na kusababisha vita kubwa kati ya Hezbollah na Israeli ilikuwa ni baada ya askari wa Israeli kutekwa mpakani. Baada ya kutekwa mpakani ndio kukazuka vita. So hii sheria ilitumika sana miaka ya 80. Halafu Israeli wakaiondoa kimya kimya, lakini haikuondolewa jumla.
Ikarudishwa kimya kimya, ambapo kuwa inaendelea kutumika bila kuzungumza. Hamtakiwi kuitaja kuwa ipo, lakini inatumika. Yaani hii nidhamu iko hivi: kama mateka wa Israeli atakamatwa na adui na wewe ukaona huna njia ya kumwokoa kwa wakati huo, usikubali achukuliwe mateka. Tumia nidhamu hiyo, tumia waue wote, yani kill them all. Ndio iliyotumika Oktoba 7, sababu mauaji mengi yalifanywa na helikopta. Hamas hawana helikopta. Helikopta Apache zilikuja zikafanya. Mauaji mengine yalifanywa kwa kutumia vifaru. Ndio maana kwenye kesi ya Netanyahu na hawa wenzake waliokuwa wanagombana kuanzia Yoav Gallant, anasema lazima uchunguzi ufanyike nini kilifanyika Oktoba 7, kwa sababu wanajua kuna kitu kilifanyika Oktoba 7 kuruhusu mauaji ambayo yalitokea, na yanatajwa haya mauaji yaliidhinishwa kutoka ofisi ya waziri mkuu. Hili alilizungumza wakati anajiuzulu Herzi Halevi, mkuu wa wafanyakazi, mkuu wa jeshi, lazima uchunguzwe Oktoba 7 kulitokea nini, na akaja akalizungumza juzi Ronen Bar anasema nilitaka uchunguzi huru wa Oktoba 7 kulitokea nini, na Netanyahu anadhibiti kuwa uchunguzi usifanyike wa Oktoba 7 kwa sababu ukifanyika uchunguzi wa Oktoba 7 hii taarifa itaripotiwa kuwa ni kweli ilitumiwa hii. Kwa hiyo ile namba ya kusema Hamas waliua watu itaondoka, kuwa Hamas walikuwa hawakuingia kuua watu, Hamas walienda kuteka watu ili wafanye kubadilishana. Aliyeua watu ni nani? Mnarudi hapo, aliyeua watu ni nani? Sasa nimesema kuwa ziara ya Trump itakuja na visa vingi, na tayari nimeviona kwenye vyombo vya habari vya Israeli nje ya kuexpand jeshi, wanasema kuna uwezekano mazungumzo ya kutoa mateka yakawepo. Nililizungumza kuanzia wiki jana hili, liwekeni, na ndio maana ninapozungumza nasema kuwa hawa viongozi wanaona kile tunakiona au wao hawaoni kabisa, ni vipofu. Mbona vitu ni vyepesi sana kuwa hakuna mpango wowote, hakuna mpango wowote wa kuokoa mateka isipokuwa wanataka kupitisha ziara ya Trump ili iweze kupita. Rudini nyuma, nitawakumbusha. Mnakumbuka wakati ule nilikuwa nikiwaambia aliyekuwa waziri wa kigeni wakati huo, waziri wa Marekani alikuwa nani? Alikuwa nani huyu Myahudi huyu, hata jina lake lishaanza kunitoka juzi tu hapa, nani nani jamani, ni jana tu ametoka hapa kwenye nafasi yake, waziri wa mambo ya nje wa serikali ya Marekani chini ya Biden, Mr. Blinken, Antony Blinken. Mnakumbuka ziara zake alizokuwa anakwenda Mashariki ya Kati. Wakati huo mnakumbuka jina nililokuwa nimempachika mimi? Mimi nilikuwa nikimuita wakala wa vita. Wakala wa vita, kila alipokuwa akitembelea Mashariki ya Kati, unaona mazungumzo yanakolea. Nikawa nawaambia jamani, hakuna mazungumzo yataofikiwa. Nadhani tuliokuwa pamoja mlikuwa mnanielewa nukta zangu na majibu yalikuwa yanatoka baada ya muda. Nilikuwa nikiwaambia kuwa huyu anachokifanya anakwenda, akishaenda anaonekana kama kuna mazungumzo yanaongewa, anakwenda Jeddah, akitoka Jeddah anakwenda Doha, anakwenda Cairo, akitoka Cairo anarudi Tel Aviv, akirudi mnahisi kama kuna mazungumzo yanatokea. No, hakuna mazungumzo, anaenda kuwakumbusha tu Waarabu kuwa sauti zenu punguzeni, sauti zenu ziko juu sana. Kwa nini hamwezi kudhibiti watu wenu wanaofanya maandamano? Kwa nini ndani ya nchi zenu sisi tunakosolewa? Kwa nini ndani ya nchi yenu Hamas anaungwa mkono? Ndio kitu pekee ambacho alikuwa anaenda kuwakumbusha, lakini huku juu mnaonekana kama vile kuna mazungumzo yanafanyika. Ziara ngapi amekwenda Blinken? Zaidi ya ziara 8 amekwenda Mashariki ya Kati. Halafu mwisho wa yote nilikuwa nawaambia angalieni jibu la mwisho akiwa anaondoka. Akishaondoka anatupa lawama.
Rahby Digital inazidi kuboreka.
Hamas hawataki masikilizano, wamekataa usitishaji wa vita.
Tupo kwenye harakati za kuboresha akaunti yetu na kufanya kazi maoni yenu.
Lakini tunapokuja kuwaletea kwenye meza ni tofauti na kile ambacho kinazungumzwa na Blinken.
Ushauri wenu ni muhimu sana kwetu na tunafanya kila jitihada kuhakikisha tunawaletea maudhui bora zaidi.
So hii ni
Kama unahitaji kutunga mkono katika safari hii, unaweza kuchangia kiasi chochote kile ili kusaidia kufanikisha malengo yetu. Changia sasa na uwe sehemu ya mabadiliko. Unaweza kuchangia kwa Equity Bank kupitia namba 301011811122 9. Jina ni Ibrahim S. Khalfan. Mixx by Yas 0673800882. Jina ni Ibrahim Khalfan na M-Pesa ni 07685010500100. Jina ni Ibrahim Khalfan. Rahby Digital, haki na ukweli. Rahby Digital, haki na ukweli.